Piaka vitu
Sasa ile ndo kuko batu ya gouvernement bamoya biko wanasema ndio, wengine wanasema ni bongo, havikufanyikaga Luvungi.
Kweli, weka hapa, weka, weka hapa, weka niseme nyehe mwangaza.
Wala. Sasa
Mwache fuyo, mimi nataongea hapa, sitaki wa kucheka.
okay.
Niwaambie na viwewe mnekalaka nabo ba msoko. Wataka mbarabara banifilme mshenzi uishonekana wapi? Eh? Acha niangalilishe
Batu biko na kuangalia hapa, tuko Luvungi na yeah.
Tuko Luvungi Mirungu hapa.
Aha.
Msoko ya Mirungu, msoko kabambi ya Mirungu.
Aha.
Eh.
Hebu tuambie wewe ni nani hapa kwa isoko?
Mie kwa hii soko, mie ni mama president wa soko.
Wa soko. Mazingira ya soko iko aje?
Mazingira ya soko baba iko mbaya na zorota sana. Hapa kwetu kulipitikana make shida ya nguvu sana.
Bisanga ya nguvu.
Balipiaka umu mwetu muluvungi wa FARDC walitokaka kama ni Goma kama ni wapi. Balikuwa nakia kufungulia ba M23 njia bapite. Bakafika hapa kwetu balipie, balibomola manyumba, mabioske, mamagaze, kila kitu baliharibishaka hapa. Manake hapa kwetu shie hatuna tena mwae ya kwanza, manake tuko naanzia via zero njo nye tuko amo hapa. Unasikia? Bato bakukufa balikufaka, bakapiga batu masasi, wengine bakalumia, bakaji wengine bakukufa. Bakakufa. Me Mungu si Asumani Yakutumba kama alitokeaka wapi, njo akakia kutusaidia akatusovea hapa mai mgini ya Luvungi. Ainge kwaka Yakutumba kama hii Luvungi yote mzima balichomaka. Ndiyo, na manyumba ya watu ingine balibomola bomola, mamagaze za watu zingine baliacha. Make watu wanaishi maisha, tunarudia mu maisha ya maskini na tulikuwa nilishaendelea.
Sasa ile mawakati wakati fujo ziko zinakuya kuya ile ndo wakati FARDC walikuwa na bakaza fanya vile, si ndio? Nyinyi kama wakaji wa Luvungi mliweza fanya, mlikimbiaka na mwe mkaacha ama mkafanya
Baba, bilianzaka ilikuwaka vendredi. Tukasikia batu ba bihuha bikanza ba FARDC hivi na hivi. Tukaikala tukalala busiku, ikafika masaa 2 ile vendredi masasi kanza. Atukuyaka na be balipigaka masasi. Mvula ilikuwa iko na nyesha. Masasi ikapiga mwele busiku, ikapiga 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 ikakata. Ikafika samedi busubuhi. Bakaanza sema oh, mamaiti ya ba FARDC inaanza toka Bukavu iko nashuka magari. Ilikuwa iko nashuka magari hapo iko naenda Uvira. Batu bakaanza kimbia. Ilikiafika sasa masaa 8 saa 9 saa 10. Baba biliripuka mai mgini, masasi litoka huku, tulikimbia, hakuna mwali wake yako mu Muluvungi. Hakuna mwenye alibebaka kitu. Sawa mia nilitokaka tu na kanzu ya hii izili na hii izili. Tukakimbia, bakwenda Burundi, bakaenda bakupoteza batoto, bakwenda na mai, bazazi bakakufa, manake kulipitikana shida mwa ya nguvu sana.
Ya, nakumbuka hii ndio ile wakati yenye mlisikia kwamba Luvungi tombe, Sange tombe. Unaona? Ndio ile wakati ilikuwa ni wakati ya FARDC ilikuwa nakimbia, banakia banaibaiba.
Bana kia na iba iba. Ikafikaka dimanche. Dimanche tena bakapiga masasi, masasi, masasi journée mzima. Bakakuwa naanza bakapia sa walichoka kupie, bakaanza kwa naingilia watu mumanyumba. Sa wale wenyewe walikuwa na marongo nguvu abakukimbiaka, bana waingilia mumanyumba, bana bapia matelefone, mavitu mumanyumba na kubapiga. Huko garso moya hapa kwetu walimpigaka na akakufa. Karibuni bagarso baine be walipigiwaka tu mwa hii quartier yangu walipigiwaka na bakakufa sur place.
Ikakuwa siku ya Mungu magharibi, kama ilikuwa masezeri, njo Yakutumba sasa akatoka kule kuvilima akafika Bwegera. Kufika Bwegera njo akasikia Luvungi huku binaharibika. Njo Yakutumba sasa kuya nakimbizana nao pale, banaanza pale ba FARDC banaanza fukuzia kuvuka sasa kilalo, bapasule baende Bwegera. Kama balikuwa napenda baende ti Bubembe, baachie benzabo, bakikamata Uvira njo baambie benzabo tusha kamata plaine yote. Nabo bakia batuingililie batuchinje vile bako na chinja Goma. Njo Yakutumba aseme hapa kilalo hamtatambuka. Njo Yakutumba sasa kuingia kuwapiga kuwapiga kuwapiga, wakapigana ile dimanche, bakapigana tena na lundi. Lundi tena watu masasi tena kashindake ko na liomu. Na Barundi nabo bakapita na vuka, bakakia kuchangana, bakabapiga bakabapiga. Kulikuyaka Masunzu na ule mwingine kama njo nani ule mwingine colonel wa Masunzu na Kotazo alikuwa kwa komanda brigade wa 8e brigade hapa kwetu. Yeye make ule Kotazo njo alikuwa anafungula njia juu ya njo mwenye alikuwa anayua hii plaine yote mzima alitumikia mwa hii plaine. Kotazo njo alikuwa anafungulia wenzake njia. Bakakuyaka bakafika kwa shefu, bakakunya naye shefu wetu mwenyewe naye traître. Bakafika kwa shefu bakaanza kunya mapombe, kukunya mapombe. Mimi niko nasema.
Twende mama, sema.
Hapa niko nasema hapa. Bakafika kwa shefu.
Toka mbele ya kamera pale, toka mbele ya kamera.
Bakafika kwa shefu bakaanza kunya mapombe mule musorbone mamubya, bakaanza kunya kunya. Shema habari tuko naifata tuko kuvilima. Juu mimi nilikimbilia Ndolera. Bakaanza fama ambiance omu muluvungi, maambiance omu muluvungi. Yakutumba akasema mie Mnyarwanda hezi ni domine omu Mkongo. Njo Yakutumba tena katoka kele lendi kule tena kakuya kamkimbiza Kotazo hapa. Kumkimbiza kumkimbiza kumkimbiza. Tukasikia sema alimkamatia, alikuwa anaanza kimbia mtenisi vile akamkamatia ngambo ya Sangi. Sasa hapa tuyue kama alimchinjaka, kama aliendaka naye wapi, kama baliendaka naye wapi. Mimi nitaweza lia mchinje.
Okay.
Aisha tuangaisha.
Okay. Sawa, sasa tunashukuru sana kwa ushuhuda. Huu ni ushuhuda mzito sana. Uko na message gani yenye utaituma kwa gouvernement na kwa Yakutumba? Maana tulikuwa na jana pale. Uko na message gani?
Baba, mie kitu kenteza lomba kwanza ku gouvernement. Mimi nalomba kwanza batuletee kwanza amani. Juu tunateseka. Kia kwanza ni amani. Kia pili njo soko ya Kabambi ya Luvungi yenye nachunga Bukavu, Uvira, hivi vilima vyote. Njo yenye njo soko yenye nabachunga hii. Hivi Bukavu bako na njala juu hii soko aileme. Mi kenye mina lomba kwa gouvernement na yeye général Yakutumba atutobole kwanza hiki kivimba keki kwa hapa Kamanyola, Katogota na Kamanyola. Afungule njia hapa, huyu baba huyu iko mnini? Akwasa Abdu. Mwache kwanza mimi niseme. Unaona umu muluvungi tunakwaka na colonel huyu moya mwenye anachungaka plane Abdu. Ingekuwa ni Abdu kama saa hii hapa hiki kivimba kishatoboka na ishamaliza kazi na kama magari zinaanza pita mbarabara. Juu ya Abdu yeye achezeshaki. Sasa yeye Yakutumba kwa sasa mwenye ko nalea ba M23 ko na balea sa batoto. Na aba Barundi aba mimi siyo kwanza bako mnini. Ifo kusema kweli juu mimi siona kwanza wenye Tshisekedi alitumiaga hapa Barundi hapa kwetu. Juu che tuko natesekana. Unasikia? Tuko nateseka. Juu aba basoda Yakutumba beba kwa hapa. Na aba Barundi beba kwa hapa. Na aba wengine ba biloko ba Kifulero beba kwa hapa. Mimi sio nini yenye teza bashinda batobole tu hiki kivimba keki kwa hapa Kamanyola na magari zianze kupita.
Okay.
Atulale na amani. Sasa utasikia masasi. Baba, niliendaka kushamba ilikuwa kunapita saa desmeni. Tunaenda kushamba kule ngambo ya Katogota kwenda kuvuna mihindi.
Ni kukamata tu,
Tuko tu hivi. Mvula ilikuwa iko inanyesha. Tuko na drone natokea ngambo ya Kamanyola.
Drone.
Drone baba ina kuambiliwa mpeke nilionaka. Siambili, haiko aseme niliambiliwa. Mi peke nilionaka.
Drone nakuye ko nakia na filme natokea ngambo ya Kamanyola ko nakia na filme. Me Mungu akasaidia bale Barundi bakabeba ile bunduki yabo kama njo poka pene kama njo pika tene. Pika nini? Bana kivala kavalaka hivi hivi hivi. Sa kishene hivi bana kivala vala hivi. Njo ule Murundi alikikamataka, ule sniper Barundi akakikamata akakipiga masasi. Kilitokaka kile kidrone na mabombe ine. Sasa zile bombe bangi kazi angusha mu Luvungi, wanaona kungi kwa watu bangi bakiaka hapa. Bila vyote habari ziko nafikia Yakutumba. Yakutumba mwenyewe ole kwanza kuya kwanza fike mu Luvungi au aite kwanza mitingi ya population tumwambie benye biko kuroho yetu kufika afike tamie simu yuwe siamonaka.
Okay.
Mimi simu yuwe siamonaka.
Okay, sawa sawa.
Sasa shi hapa na aba bazalendo aba na aba banakufa na njala. Aba bazalendo. Aba bazalendo aba bako naanza pita kwa nyumba ya watu ndio bako naenda nalomba chakula. Sasa ule Tshisekedi kazi yake ni nini? Hii gouvernement yetu ya Kongo kazi ni nini? Kama hii vita ni ya politiki, aambie watoto ya watu warudie kumakwabo. Basi kwa nashinda wako na kia kutuuziuzi shie population kutulomba chakula hapa, tuisha shinda hata na kulima mashamba. Na mashamba yenye tulilima hatukuvuna juu kula kwenye mashamba, kula kumashamba njo kuko ba M23.
Okay, asante sana na kushukuru. Nashukuru sana. Hapa ni Luvungi na Madame President wa soko. Nafikiri umemsikiza. So hii ndio hali ya Luvungi. Asante sana.